Dunia leo imeamkia taarifa kuhusu mauaji ya mwandishi habari Arshad Sharif mwenye asili ya Pakistan. Ila utata wa mauaji yake unaendelea kuibuka ama kuibua maswali huku polisi wakikinzana na baadhi ya raia wa Pakistan katika mtandao kuhusu kifo hicho. Kwenye taarifa ifuatayo tunaangazia ni nani haswa Arshad Sharif.
के कवानीन बदले थे जो कम से
Arshad Sharif alizaliwa Februari mwaka wa 1973 mjini Karachi nchini Pakistan. Babake alikuwa afisa wa jeshi la wanamaji ya Pakistani.
Bank statement
Mwaka wa 1993, Arshad Sharif, ambaye kwa wakati huo alikuwa na miaka 20 na mwanafunzi katika chuo kikuu nchini Pakistani, alijitosa katika taaluma ya wanahabari ambapo aliandika taarifa mbalimbali kama mwandishi huru.
1897 में और 1899
Utendakazi wake haswa katika kufichua masuala ya ukiukaji wa sheria miongoni mwa asasi mbalimbali sawia na ukiukaji wa haki za kibinadamu ukampa sifa kubwa nchini humo, haswa katika juhudi zake za kupigania haki za kibinadamu na kufichua sakata za ufisadi zilizoguza watu mashuhuri katika serikali ya Pakistani.
Pakistan तहरीक इंसाफ को भी देती है।
Under command जो यूनिट्स रहे
Mwaka wa 2012, Arshad alipokea tuzo la Agahi kwa juhudi zake za kupa kipaumbele visa vya kukabiliana na ugaidi, na mwaka wa 2019 akapokezwa tuzo na rais wa taifa hilo Arif Alvi kufuatia kazi yake katika taaluma ya wanahabari.
हैं overall.
Hata hivyo, chombo kilianza kumwendea mrama Arshad mwaka huu baada ya kufanya mahojiano na Shahbaz Gill, mwendani wa karibu wa aliyekuwa waziri mkuu wa Pakistan Imran Khan, ambapo inadaiwa kuwa katika mahojiano hayo Gill alitoa cheche za maneno zilizopaka tope serikali na jeshi la Pakistani ambalo lina ushawishi mkubwa katika nchi hiyo.
अब आगे होता क्या नाज़रीन, मेरा आदमी यही करे लगाकर पाक शहर बादशाह ने कहा
Agosti mwaka huu, mwandishi Arshad Sharif alikabiliwa na mashtaka ya uchochezi nchini Pakistan kufuatia mahojiano hayo.
कि किस तरह केसेस खत्म
Inadaiwa kuwa Sharif alilalamikia tisho ya usalama wake mara kwa mara kabla ya kuondoka nchini humo mapema mwezi Agosti.
हो रहा है। और जो लंदन में डिसाइड हुआ था कि 11
Kufikia mwisho wa mwezi huo, RTV, chumba cha habari alipokuwa ameajiriwa Sharif kwa miaka 8, kilimpiga kalamu kwa madai ya kukiuka kanuni za matumizi ya mitandao ya kijamii. Waliomfahamu wanasema kuwa kuanzia mwezi Agosti, Sharif alikuwa katika mataifa ya Dubai, Uingereza na milki za Kiarabu kabla ya kuja nchini Kenya.
शुरू हुए और NRO 2
Wakati wa kifo chake, Sharif alikuwa miongoni mwa watu kadhaa wakiwemo wanahabari waliohojiwa katika makala maalum yaliyoitwa Behind Closed Doors, yaliyopania kufichua sakata ya ufisadi iliyohusisha watu mashuhuri wanaodaiwa kukwepa ulipaji ushuru.
शुरू हुए और NRO 2
Hata baada ya kuachishwa kazi na shirika la RTV, Sharif aliendelea kuweka taarifa katika mitandao ya kijamii.
शुरू हुए और NRO 2
Taarifa ya mwisho aliyoandaa ikiwa siku 2 zilizopita.
शुरू हुए और NRO 2।
Sharif amefariki akiwa na miaka 49 na amemwacha mke na watoto 5. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.